Linaitwa kufanikiwa kokote kunahitaji roho zisizoonekana. Kufanikiwa kokote kunahitaji roho zisizoonekana, roho zisizoonekana. Ili ufanikiwe unahitaji roho zisizoonekana. Na napomaanisha roho, namaanisha roho ya kimungu ama roho za kishetani. Ndio maana Yoshua akaweka bayana, akasema, chagueni vile mtakayemtumikia, ama ni miungu ile ambayo baba zenu waliabudu, ama Mungu huyu. Alafu akasema, mimi na nyumba yangu tutamwabudu Mungu wa Israeli. Chagua unataka kuongozwa na roho gani ili ufanikiwe. Taongea mambo mawili ya msingi sana, na sitaenda zaidi ya mambo mawili, na baada hapo nitamalizia kukuombea. Kufanikiwa kokote kunahitaji roho zisizoonekana. Umeandika? Narudia tena kwa faida ya wengi. One, watu wengi waliofanikiwa na kufika mbali, pamoja na kuwa na elimu, pamoja na kuwa na umaarufu ama elimu, haleluya, ama kuzaliwa kwenye familia zilizobarikiwa, bado walihitaji roho zisizoonekana. Na kwa kuwa walihitaji roho zisizoonekana, ndio maana hata leo kila wanachokifanya kinafanikiwa, kinafanikiwa kwa namna ya ajabu. Haleluya, amen. Na wanafanikiwa. Lakini sisi tunampenda Mungu, wakati fulani tumekuwa na kupuuza aina ya mambo ambayo ni afya ya maisha yetu, ni amani ya maisha yetu, ni maendeleo kwa maisha yetu, na ni baraka kwa familia zetu. Amen.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo nimesema nitaongea mambo mawili tu leo. Unaweza kupata mali kupitia nguvu za kishetani. Kwa kufanya agano na ushetani kwa njia ya zinaa. Hii dunia kuna watu wamefanikiwa, lakini mafanikio yao hayatokani na Mungu, yanatokana na Mungu wa dunia hii, na wamefanya maagano na ile roho ya uovu imewabariki kwa kuwapa mali, lakini adhabu yake ni jehanamu ya milele. Adhabu yake, haleluya, utaenjoy hapa duniani, utafurahia maisha, maisha yatakuwa mwelele, Waswahili wanasema. Utakuwa na gari nzuri, nyumba nzuri, heshima, kibali, neema ya kusafiri, lakini neema inayotokana na ushetani. Kitabu cha Ufunuo Yohana, mtumishi wa Mungu nisomee 18 na ule mstari wake wa 3.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu yake,
Sikiliza, anasema kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu yake, ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi.
wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Wewe unataka kufanikiwa kuwa mhubiri mkubwa, halafu huna Roho Mtakatifu. Wataka kufanya biashara hapa mjini, labda Nduruma, sio mjini. Watu wa Mungu, watu wameuza nafsi zao kwa shetani na wamefanya maagano ya uasherati. Anapozungumza uasherati anamaanisha ni agano la damu, kwamba damu yako tunayo huku chini, ukifanya chochote tunakumaliza. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Haleluya! Ndio maana unashangaa watu ambao hawamjui Mungu wanafanikiwa, hawamjui Mungu maisha yao ni mazuri. Nimalize. Roho zina uwezo au nguvu ya kusababisha kitu kitokee pasipo mbadala wa wowote. Roho zina uwezo au nguvu ya kusababisha kitu kitokee pasipo mbadala wowote. Okay. Jumatano nilisema wanasayansi, ili uwe mwanasayansi wanategemea mbadala wa kitu. Anagundua lakini kupitia miti ambayo aliumba nani? Mungu. Anagundua dawa, anagundua kile, anagundua kile, lakini ugunduzi wake unatokana na mbadala wa kitu ambacho kimekwisha kuumbwa. Lakini ukweli mwanasayansi wa kwanza ni Mungu, ambaye yeye anaweza kasababisha kitu kitokee pasipo mbadala wa chochote. Sasa huo uwezo ameuweka ndani ya Roho, umo ndani ya Roho wake. Haleluya! Sasa fikiri umejaa Roho Mtakatifu. Haleluya! Roho haonekani, lakini ana power ya ajabu, ana nguvu ya ajabu. Roho zina uwezo wa kusababisha kitu kitokee bila mbadala wowote wa kitu. Kwa hiyo unapokuwa naye, haleluya jamani, amina. Unapomkubali Roho Mtakatifu, unapokuwa naye Roho Mtakatifu, utashangaa mambo yanatokea pasipo nguvu zako, mambo yanatendeka pasipo mbadala wowote, mambo yanafanyika, halafu hujui kwa nini yanafanyika. Waweza kumshangilia Mungu kwa neema hiyo. Sasa kwa nini tusimhitaji Roho? Haleluya jamani, amina, amen. Roho Mungu yeye hasubirii kwamba pawepo ukame. Yeye anataka ukame ili asababishe kitu ambacho, haleluya. Ukiwa na Roho Mtakatifu ukame ukakujilia, haleluya, ghafla patageuka nini? Kwa sababu ndugu zako wanapitia, familia yako inapitia. Usiumie kwa sababu, hapana, umia kwa kutafuta majibu kwa mzee wa siku. Haleluya. Halafu mzee wa siku atakupa neema ya Roho wake, halafu italeta baraka. Nisomee mtu wa Mungu Ezekiel 37 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, tumalize hapa.
Mkono juu yangu, naye akanichukua nje
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika Roho wa Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa mikavu.
katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa
Anatafuta kujua kuna chochote kinachoendelea kwenye ukoo wetu ambacho kinatugharimu, kinatutesa, kinaharibu maisha yetu. Kuna kitu kinaharibu maisha yenu polepole.